Hii ni Mtoro TV.
Na sasa ni bloggers za Kiislamu. Bloggers za Kiislamu na wao hawalali kuyatangaza mashindano haya, na watatu ambao wanajinyakulia cheti na shilingi 200,000 za Kitanzania ni Adelink. Ndugu zetu wa Adelink wao wanapata cheti na shilingi 200,000. Sheikh Abdul Wakati, sogea katika stage, mjumbe wa Hayatul Ulama Tanzania, imamu mkuu wa msikiti wa Taqwa Ilala Bungoni, lakini pia mufti wa Ilala, anatoa cheti pamoja na zawadi kwa ndugu zetu wa Adelink. Wanaofuatia sasa hivi ni Saim Gwao, Saim Gwao TV Online. Mashallah, ni mtu machachari sana sana sana, yaani katika majambo ya dini ndugu yetu Saim Gwao na vijana wake wako mbele kwa jitihada kubwa sana, hawajatupa mkono kwenye mashindano yetu kila mwaka, wana tuzo na shilingi 300,000. Sheikh Nasir Amru Nasir, sogea katika stage kwa ajili ya kutoa tuzo, kadhalika shilingi 300,000 kwa ndugu zetu wa Saim Gwao TV Online. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh Nasir Amru Nasir ni khiriji wa fani fakati ya sharia katika chuo kikuu cha Kiislamu Madinatul Munawwara. Ni shekhe wangu katika dini, lakini pia ni mjomba wangu wa damu. Leo nimepata bahati sana, mashehe zangu walionilea kiimani na waona wote wako hapa. Na wa kwanza katika bloggers za Kiislamu ni Mtoro TV, Mtoro TV Online. Wao wameshika nambari moja, wao wameshika nambari moja. Asogee hapa, shilingi 400,000 za Kitanzania. Sheikh Muharram Mwaita, naomba usogee katika stage kwa lengo la kutoa tuzo. Sheikh Muharram Mwaita ni muhitimu wa fani ya sharia ya Kiislamu katika chuo kikuu cha Jamiatul Imam kiliyoko Riyadh, na ni mjumbe wa Hayatul Ulama, lakini pia ndiye msimamizi wa Afrika TV Swahili. Naam. Shukran sana. Allah akulipeni kheri, akubarikini na akupeni nguvu zaidi ya kuweza yatangaza mashindano haya, na aziandike jitihada zenu katika mizani ya mema yenu kesho yaumul Qiyama. Lakini si hivyo, akuzidishieni sana baraka katika utendaji wenu wa kila siku, muendelee kuhabarisha umma wa Kitanzania, si tu katika masala ya Qur'ani, lakini mambo mengi ambayo yanaleta manufaa kwa Watanzania.
Hii ni Mtoro TV.